I told you leo tunapiga ile jasho Uni Online TV na Chance TZ kama kawaida. Leo tumetembelea maeneo ya Machinga Complex, maeneo ya Ilala, jijini Dar es Salaam, kutembelea kijana mmoja ambaye anapambana kila siku kuhakikisha jasho lake halipotei bure au vipi? In case you didn't know, twende mdogo mdogo tuweze kujua hasa huyu anafanya shughuli gani na yeye ni nani hasa kwenye jamii. Na sehemu hiyo nimeshafika, I think inaitwa Macha Printing. Anasema tuna print t-shirt, cups, phone cover, lakini pia ameweka simu zake. Unaweza kuona nje ametia machata kibao, lakini nadhani itakuwa ni ofisi yake ya kwanza. Sasa ni humu eh? Eti inawezekana ni humu niingie au ngoja niende kwanza nione. Odi odi. Odi. So humu au? Bwana inakuwaje mzee? Kama kaa. Macha nimemkuta. Yuko ofisi kubwa eh? Haina noma, haina noma, haina noma. Sasa tukaone issue gani anazifanya Macha Sub au vipi? Uni Online TV kizazi sana Chance TZ Uni Online TV. Let's go. Odi. Bwana mzee, leo naona uko na wageni wengi sana. Inakuwaje?
Niambie.
Kama kaa eh?
Rudi.
Zuka sana.
Kazi kazi.
Bwana tumefika leo ofisini kwako tuweze kupiga story mbili tatu. Au vipi?
Karibu.
Mpangilio mzuri nini vitu kibao au vipi?
Kibabe.
Unyama mwingi.
Unyama.
OG. Kwa hiyo nakaa wapi mzee?
Karibu. Karibu. Haya, tumekuandalia hapa.
Nikae huku au huku?
Karibu kaa.
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma mzee.
Karibu.
As I told you leo ni hii hapa ni Jasho Uni Online TV na leo tumetembelea kijana mwenzetu ambaye anaitwa Macha Sabu. Almaarufu kama Macha Sabu. Mimi nimefika hapo ofisini kwake bwana, nakutana na vitu kibao viko printed, mixer chupa, sijui nini nini kibao mezani. Bwana mzee, kwanza nakuaje baba?
Da, ni good good, ni aje mzee?
Mishe vipi mzee?
Da, fresh.
Mambo yanaenda?
Mungu ana bless.
Bwana wewe ni maarufu kama Macha Sabu. Nataka nijue ile siri ya jina Macha Sabu ilitokea wapi? Kwa nini Macha Sabu?
Macha Sub, Macha ni jina langu la ukoo. Sub ni kazi ninayofanya. Inaitwa ni sublimation.
Sublimation.
Yani ni sublimation ina lazima kuwe na force na heat. Yani kitu chochote kikitokea force na heat kubwa, ndio unahamisha picha kutoka kwenye uhalisia kuingia kwenye kifaa chochote kama hivi chupa, sahani, sijui nini. Kwa hiyo yani mimi nikaona bora niite Macha Sub.
Hivi wanangu wamesikia mambo ya hiti na fire, sijui kama umeelewa, hawajanielewa mimi nadhani wanangu hawezi kuelewa kirahisi.
Hawezi kuelewa.
Labda tueleweshe ile hesabu ambayo umezungumzia wewe kwenye lugha fasaha ambao watu wote wanaweza kaelewa.
Ni yani sub nilozungumzia ni sublimation. Kuna aina nyingi ya printing. Kuna sublimation, kuna OBM, kuna OBM unaweza uka include kwenye transfer na kuna ile screen printing. Sio unaelewa eh? Kwa hiyo hii sublimation katika best printing ni sublimation is the best printing.
Sublimation.
Sublimation is the best.
Siri iliyopo kwenye hizi kazi za printing na nini, labda ni kuna mtonyo mwingi sana unaingia, ndo maana unakuta vijana wengi wanakimbilia kule, au siri yake ni nini?
Hamna, mtonyo wa kawaida tu. Lakini ndio hivyo kutokana nini kazi sasa hivi zimekuwa kwa shida, kazi shida, kwa hiyo tumejisikiza sehemu.
Bwana Macha unaniambia kazi shida, wakati mimi nakutana kila siku mabango yamebandikwa, watu wana print vitu kibao njiani vimebandikwa, afu kazi inakuwa shida, inakuwaje?
Kazi shida kama wewe mwanachuo, watu wanachuo kibao sasa hivi vimemwagwa hapa, hamna kazi. Kwa hiyo kazi shida. Kwa hiyo mimi nikafikiria nje ya box, nikaanzisha kitu changu. Ndio kwanza naanzisha, ndio kimeanza. Kwa hiyo nikisema nikikwambia kwamba inaingiza mtonyo mwingi ndio maana nimekuja hata kwa nakudanganya.
Ugumu wa kazi yako uko wapi labda?
Hukumu upo, kila kazi ina challenge.
Challenge, ndio hizo challenge ambazo nataka tuzijue leo kupitia hapa Jasho Online TV. Nataka tujue challenge ambazo zipo kwenye kazi ya sublimation, naweza nikasema ya mambo ya printing.
Sasa challenge ndio maana nikamwambia ipo nyingi. Kwanza kuna challenge ya marketing, yani soko kama soko, kwa sababu sublimation sio wengi wanaofanya. Yeah, sublimation ni wachache. Kwa hiyo soko nini vifaa nini, kwa mfano vikombe, sijui cover nyingi hazipatikani hapa Bongo, lazima tuagize. Kwa maana
Hata ngoja kwanza kabla tuendelee, naomba nijue kwanza ulianza, yani una muda gani tangia umeanza hii kazi yako ya printing? Una muda gani mpaka sasa?
nimeanza 2017.
Na maana sasa hivi ni miaka miwili hivi.
Miwili, miwili mitatu, nakimbilia mitatu, lakini hivyo.
Kitu chako cha kwanza kabisa ulichokiprint ama ulichofanyia sublimation ile unaanza bwana da mimi inabidi nifanye hii kazi, ukadondoka nayo. Kitu cha kwanza kabisa kuprint ilikuwa ni kitu gani?
Kitu cha kwanza kabisa kuprinti, kuna kazi ya nani, kikombe cha Faisal. Nilimprintia mwanae, yeye walikuwa bichi yeye na mwanae, nilimprintia upande huu nikaandika picha yake, upande huu nikaandika Sasha.
Kwa hiyo ile ndio ulikuwa mchongo wa kwanza.
Kwanza kabisa ni kukifanya.
Kwa hiyo mwanangu ulidondoka kwenye business na zari moja tu kubwa sana.
Yani hicho ndio kikombe changu cha kwanza, afu ndio hivyo kika trend sana yani.
Au vipi?
Akakipenda sana, alikipenda sana na akakipost.
In terms of promotion naweza nikasema marketing, Macha Sabu anafanyaje biashara zake hasa mtandaoni na sehemu nyingine ili watu waweze kumjua?
Mimi natumia sana Instagram. Natumia sana Instagram. Instagram yani bro, Instagram ukitumia vizuri inaingiza sana hela. Mimi natumia sana Instagram kama Haji so, nani Macha Sub, yani Macha ile Macha Sub. Natumia Insta, yani Insta ina hela sana ndugu yangu. Nashauri hata vijana wenzangu watumie, yani Insta ukitumia vizuri unapiga sana hela.
Bwana
Kama hiyo nilivyokuambia hicho kikombe nitengeneza nikampa Faisal. Nilifanya bure kwa Faiza.
lakini mtani malipo yake yakaja kuwa makubwa.
Malipo yaliyokuja hapo ni makubwa sana, ni makubwa sana. Tulikuwa tunajibu message, tupo watatu hapa. Shangote, mimi na Idani. Tulipiga hela, yani tulikuwa tunajibu message tunashindwa, tunapokezana. Umeona? Kwa hiyo Insta ukitumia vizuri
Kwa au wataja ni wanao ama ni wafanyakazi ambao wanafanya nao hapa kazi, ni washikaji ama ni
wote waanzilishi hao.
wote waanzilishi wa Macha Sabu? Kwa hiyo Macha Sabu sasa hivi.
Hao masababu hiyo, yani hao wote hao yani ndio walikuwepo tangu from the beginning. Siwezi kusema ni waajiri, lakini ndio waanzilishi wote, idea yote imetoka kwao.
Okay, nje ya issue za sublimation na printing, kama unavyoweza kuona vikombe kama hiki hapa. Hii ni chupa eh? Hii ni chupa ya Macha Sabu. Unaweza ukaiona hii hapa. Nje na issue za printing, naweza nikasema Macha Sabu ni mtu aina gani? Yani unapiga mishe gani nyingine nje ya printing, hizi issue za sublimation?
Nje ya printing naigiza igiza. Nipo kwenye kundi moja la Uzalendo Kwanza.
Naona mimi au unasikia nini hichi kinachoambiwa hapa na Macha Sabu kwamba anaigiza igiza. Unaigiza nini sasa? Kwa kuigiza kupo kwingi, unaweza ukaigiza nyumbani, ukaigiza hapo ofisini kwako, unaigiza nini sasa?
Naigiza kuna kama juzi hapa nimetoka kushuti kipindi cha Bongo Dar es Salaam. Nimeigiza Bongo Dar es Salaam. Yeah, na bado vingine vinakuja vingi.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye ile episode ya Bongo Dar es Salaam? Ilikuwaje kuwaje?
Connection.
Connection? Connection zile ambazo nazijua mimi au connection zipi?
Connection, yani kuna watu wameniona wakanipenda kupitia hii printing sasa.
Connection gani hizi?
Yaani kupitia hii kazi yangu kuna watu nimefanya kazi waka appreciate, wakasema hivi hivi, wakanishika mkono wakanipa, wakaniingiza na kwenye kuigiza.
Bwana kijana njoo kae hapa.
Bwana kijana mfanye hichi kitu, wewe fanya episode moja tukupime. Nikafanya nikakimbiza.
Kwa hiyo mzee umepiga moja na imepenya moja kwa moja.
Penya hiyo.
Wazee, connection muhimu bwana, au vipi? Sasa sijui ndugu yangu bwana alishika kamera huko, una connection ngapi kwanza ndugu yangu niweze kujua? Eh? Okay, tunaendelea na Jeshi Online TV na hapa nipo maeneo ya Machinga Complex Ilala jijini Dar es Salaam na nipo na kijana mwenzetu anaitwa Macha Sabu. Sasa hivi bwana ameniambia connection alizozipata sasa hivi anacheza kwenye episode ya Bongo Dar es Salaam, yuko na watu wabaya kama Dude. Nani mwingine ambaye uko naye kwenye ile episode ya Bongo Dar es Salaam?
Koba, Mwarabu, wapo wengi. Wapo wengi. Nikisema ni waorodheshe tupo wengi. Na hadi tunagawanana ni kwamba kuna wewe utapiga episode hii, hadi nani mtapiga episode. Yaani kwa wiki unakuta unapiga episode moja tu.
Kwa wiki episode moja.
Na episode moja tu.
Kwa maono yangu namuona Macha Sabu mbali sana. Umejipanga vipi kuweza kupata ile status ambayo lazima utaipata kwa muda mfupi ujao?
Kujipanga kivipi yani sijakuelewa.
Yaani Macha Sabu ambaye nazungumza naye hivi sasa atakuwa ni tofauti ndani ya miezi miwili hata mitatu ijayo au miezi 6 ijayo. Umejipanga vipi kucheza kwenye ile status ambayo utakuwepo?
Mimi naishi maisha ya OG mzee. Nitakuwa vile vile tu. Yaani OG, yani nitakuwa vile vile, yani sitobadilika. Itabadilika tu Macha sababu itakuwa kubwa, lakini mimi living standard yangu itakuwa ile ile. Kama nishazoea kwenda kula kwa mama ntilie nitakula hapo hapo. Kama nishazoea kufanya nini nitafanya. Kama
Maisha ya ustaa bwana, ndugu yangu Macha, usitake kunidanganya danganya sana kama unanificha kitu.
sikudanganyi. Sikudanganyi.
Ukishakuwa star unajua kuna aina fulani ya maisha yanabadilika. Uongo?
Na ni kweli, lakini sasa kumbe kuna baadhi ya watu. Mimi kuna maisha mengine yatabadilika. Yapo, sikatai, lakini sio yale paka trip iko paka da huyu jamaa mbona kwa hivi?
Hamna, sitobadilika kivyo.
Kwa kuna washikaji wajipange sana mtaani, watakusubiri sana yani. Unajua ile Macha yuko wapi, Macha yuko wapi aonekane.
Uniona, labda ubize tu wa kazi. Kama ubize kazi itakuwa nyingi, nitakuwa busy, nitachelewa kurudi nyumbani. Lakini kama kuuana lazima nitaenda nitashow love. Nikirudi nyumbani nitaenda nitasalimu, kama watanikuta nitawapa hai, hivyo. Maisha haya haya tu ya kawaida, she.
Macha, unaelewa maana ya talent?
Naelewa.
Nini maana ya talent kwa?
Talent. Talent ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho. Kipaji si kama ni kipaji, si ndio? Kama mtu amezaliwa nacho. Yaani kwamba kama hata ufanye vipi, yani unaweza kukuta mtu mwingine hajui talent yake, si ndio? Lakini kuna muda tu pa inatokea. Anafanya kitu afu kinakuwa kikubwa bila kujua ile ndio talent yake.
Unadhani issue zako za sublimation na issue za printing zote ni talent ambayo ulizaliwa nayo wewe ama uliipata kutokea wapi na ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye mishe hizi?
Hii mimi ni kitu ambacho napenda. Mimi nilikuwa napenda sana ICT. Napenda sana mambo ya ICT. Na mimi mara kwanza wakati namaliza form 4, bahati nzuri matokeo yalikuwa mazuri. Mimi nilikuwa nataka kuna chuo fulani kinaji na mambo ya ICT kipo Upanga. Nitaka nijiunge nacho. Umeona, lakini sema sikufanikiwa. Wazazi walikuwa hawataki mimi niingie kwenye ICT, walikuwa wanataka nisome procurement. Umeelewa? Kwa hiyo nikaachana na ICT, nikanasoma procurement kwa shinikizo la wazazi wangu. Lakini mwisho wa siku nimemaliza procurement, nikarudi kwenye issue yangu ninayoipenda. Ndio hiyo nilikuwa nakwambia. Kuna kitu ambacho umezaliwa nacho, yani automatic yani kinakufuata. Unaelewa? Yani wewe unafanya vitu vingine lakini chenyewe kinakufuata. Mimi procurement sikuwa sijui, lakini pa Mungu si Asumani, hii kitu kimenifuata chenye cha ICT, yani kinanifuata
Na imebadilisha maisha yako kabisa.
kidogo at least.
Au vipi? Bwana, safari ya Macha ya maendeleo au mafanikio ni kama safari yangu hivi, kwa sababu mwenyewe nasoma procurement. Lakini ngoja nisifike huko kwa sababu nahisi ulichokizungumza ni kama mimi vile vile. Napenda sana utangazaji au vipi? Na utangazaji unanifuata kila napoenda. Tujue siri ambayo wazazi wanayo kuhusiana na mtoto wao Macha baada ya kujua ameachana na issue za kusoma, sasa hivi anafanya issue zake nyingine mtaani na zinamsaidia kumuingizia kipato 100 200 za kila siku, azimpiti pembeni. Wazazi wanasemaje kuhusiana na Macha Sabu?
Mimi nachoshukuru bwana, mama yangu ananisupport, wazazi wangu wananisupport. Ya, kuna mjomba wangu, mimi bahati mbaya sina baba, nalelewa na mama. Kwa hiyo mama yangu ananisupport, baba yangu ndio hivyo nimekwambia yupo. Kwa hiyo kuna mjomba naye ananisupport. Mimi hivyo tokea tu nikamwambia bwana mama, mimi shule mimi sitaki tena kuendelea, maana nimemaliza diploma, mimi na diploma. Nilipomaliza mimi nikamwambia mama, shule mimi sitaki tena, naona siwezi. Umeona, kutokana nao Ndalichako unajua alipandisha nani GPA eh? Sikutoboa.
Kwa uliogopa kile kitanzi
Sikutoboa. Kwanza mimi nilimshukuru Ndalichako. Kiukweli mimi nilimshukuru kwa sababu alinisaidia. Kwa sababu bila Ndalichako mimi ningeendelea.
na usingekuwa hapo ulipo sasa hivi.
Nisingekuwepo. Maana mimi nina GPA ya 2.9. Kiukweli 2.9. Kwa hiyo Ndalichako angezingua, asingeita gwegwe gwegwe, mimi ningeendelea na nisingefika hapa nilipo sasa hivi.
Watu wanasema mtaani kuna siri kubwa kwa vijana kushindwa kuendelea. Unadhani vijana wengi tunakwama wapi kuweza kufikia malengo yetu?
Namna mtaa wewe jinsi unavyochukulia. Yaani mtaa ukienda ukiingia kwa kufocus, mtaa nao utakupeleka hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe utakuwa unafikiria tu kufocus, lakini mtaani ukiingilia uuni nao utakupeleka hivyo hivyo kiuni. Kama mimi mtaani nilivyokuja, mimi nilikuwa nafikiria. Yaani mimi kwanza nilivyokuja tu nyumbani nilivyosema mimi naacha chuo. Nilivyokuja tu nyumbani, mimi nilikuwa nafikiria kuhusu kwenda kulima vitunguu Arusha na mwanangu mmoja anaitwa Adili, ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kichwani nilipofika tu mtaani, kwa sababu unaona mtaani nilivyonikaribisha, umenikaribisha mtaa kwamba nafikiria nafanya nini. Umeelewa? Kwa sababu nishamwambia mzazi kwamba mimi sitaki kusoma, nafanya nini sasa? Kwa mimi kitu cha kwanza kilikuwa kinanijia ni kulima vitunguu. Yeah.
Mitaa imetulea, bango kubwa. Macha alikuwa anafikiria kuuza kwenda kulima vitunguu. Mimi bwana nilikuwa nawaza niseme au niache tu ndugu yangu. Bwana mimi wakati nikiwa mtoto nilikuwa nawaza sana niendeshe ndege bwana. Yaani niliwaza sana niendeshe ndege, lakini ninashangaa sasa hivi nimeshika mic hapa na pepesa na Uni Online TV. Wakati tunaendelea kupiga story na ndugu yangu Macha Sabu hapa kutoka Macha Sabu Printing, si ndio?
Macha sabu tu.
Macha Sabu.
Yaani printing, kwa sababu mimi sema printing kila mtu anajiita printing. Mimi nataka ni tofauti, yani Macha Sabu.
Yaani kitu ambacho kinachofanyika, yani ninachokiprint, ninachokifanya ni sublimation. Kwa nijiite tu Macha Sub.
Okay, Macha, una kitu gani cha kuwashauri vijana ambao wako vyuoni na vijana ambao wanaelekea vyuoni hivi sasa ili kuweza kuachana na kubweteka bweteka, yani kuacha kufanya kazi wakasubiria tu vya fulani ama kitu fulani ama cha wazazi ama cha nani, washikilie vya kwao waweze kufikia mafanikio yao. Ni kipi cha kuwashauri kwa kijana, yani kama kijana mwenzao ambao tayari umeshapita kwenye haso hizo na bado upo kwenye haso kama hizo hapo?
Yeah, kweli kabisa. Mimi napenda kuwashauri wanachuo wakiingia chuo wasipende kuiga maisha. Kwa sababu kila mtu anajua maisha yake nyumbani kwao alipotoka. Umeelewa? Kwamba mimi najua mamangu uwezo wake au babangu uwezo wake, najua mimi. Kwa hiyo sisi tukienda chuo, wanafunzi kama wanafunzi kienda chuo inabidi tutumie na akili ya ziada ya kujiongeza ili tuwasaidie na wazazi wenyewe kuwa backup watoto wengine. Maana yake unaweza kukuta labda nyumbani kwenu mpo watano, umeelewa? Kuna wengine nao wanatakiwa wa backup, wapewe hela, wafike hata hatua waliofikia ya chuo. Kwa hiyo mimi nashauri msiwe mnaiga, yani mkifika chuo fanya maisha yako, yani usipende kuiga. Yani chuo ndo kuna platform kubwa ya kujitangaza. Kwa sababu chuo unaweza ukaingia kila darasa, ukaingia darasa hili ukatangaza product yako, kwa mfano unatangaza ubuyu, ukaingia darasa lingine ukatangaza ubuyu, umeona? Mwisho wa siku wale watu wametawanyika. Kwa mfano umemaliza chuo mwaka wa 3, mwingine ameenda Mtwara, wengine Kigoma, wengine Shinyanga, umeona? Kwamba kitokea tu kwamba kitu bana, kuna shida ya ubuyu. Ule rafiki yako bado yupo Mwanza, Mtwara au wapi, anasema ubuyu anafanya Macha, ngoja nimpige Macha. Kakupigia tayari usha expand biashara yako. Kwa hiyo platform kubwa iko chuoni. Kwa hiyo mimi nashauri sana tujitahidi chuo tukitumie vizuri ndugu zangu. Tusiige maisha. Yeah. Hivyo tu mimi ndo nashauri wasige maisha. Na ukifanya business chuoni unaweza hata kumsaidia bibi mkubwa wako au mzazi wako wote, pocket money unazitoa mwenyewe mfukoni, sio lazima yeye akupe. Umeona? Kwa hiyo ndo ushauri wangu kwa wanafunzi wa chuo ya mzee baba. Na wewe mwenyewe si umo?
Bwana nani mimi?
Ila wewe umejiongeza.
Mimi nishajiongeza tayari, mimi sipo nao sawa wale.
Wewe umejiongeza. Wewe umejiongeza.
Bwana, usitegemee pocket money upewe na mzazi wako kutokea nyumbani.
Ni haso inabidi
Au vipi? Bango kubwa Uni Online TV kwenye Instagram, lakini pia kwenye YouTube @UniOnlineTV. Unaweza ukasubscribe pale na ukagusa kengele pale kwenye kile kitufe uweze kupata habari zote kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Exclusive kama hizi hapo unazipata hapa hapa Uni Online TV, lakini pia huwa tunakuwekea Instagram. Kwa hiyo ukiandika Uni Online TV kwenye Instagram ukatufollow pale utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, Chance TZD kwenye Instagram yangu, lakini pia mfollow ndugu yangu Macha Sabu, au vipi? Andika Macha kama ilivyo hapo afu Sabu bila kuandika underscore yote, bila kuweka uandishi wowote, yani udambu udambu tunasema, usiweke chochote kile.
Dambu dambu.
Andika Macha Sabu uweze kufollow page zake pale na uweze kuona madini yote ambayo anafanya Macha Sabu, au vipi? Macha Sabu, niambia kuna surprise ambayo umetuandalia. Sasa sijui ni picha yangu ipo kwenye hicho kikombe au ni picha ya yule bwana aliyeshika kamera.
Ndalo. Na mimi na hichi hapa, ngoja nionyeshe. Hichi hapa sasa sijajua kama humo kuna nini, ni kitu gani.
Kwa hiyo mzigo ndio huo.
Mzigo ndio huo, mzigo mafuta.
Mbona sioni picha yangu wala picha ya nani? Hapa kuna dude gani humo?
Hapo ni black, kuna maji ya moto hapo, utaweka, ukiweka maji ya moto kita change color hapo.
Tuwa kina change kala chenyewe.
Kiweke hapo nikusaidie mic, ufanye wewe hiyo kazi.
Ngoja nifanye mimi sasa.
Hiyo mic fungua hapo, weka maji ya moto humo, utaona, utamuona ni picha nani, Ndaro ama wewe.
Haya, mimi nafungua. Maji ya moto sana.
Maji ya moto haya. Angalia sijui moto.
Weka kidogo kwenye mkono.
Sio maji tu, unaweza kuweka uji, kitu kimiminika chochote cha moto, ina change. Geuze ipo bapa hiyo. Haya.
Bwana, unaweza ukaona mwenyewe mzigo unabadilika. Kumbe ni Uni Online TV. Bwana, this is big brand ya vipi mzee? Jambo kubwa sana ambalo unalifanya mwanangu.
Hii
Bwana, hichi kikombe naondoka nacho mimi hichi.
sio Ndaro.
Hichi kikombe kitakuwa na utata hiki, lakini itabidi tu akubali bwana.
Hakuna namna.
Atengenezewe cha kwake tuna yeye. Hichi naenda kunywea uji wa ulezi.
Yeah.
Kwa mama yangu, unasemaje bwana?
Yeah, wewe tu sasa mtajua nyewe, mtadiscuss sasa wewe na Ndaro.
Au vipi?
Na mtadiscuss kipi cha nani aondoke nacho.
Bwana, mimi nimekubali sana kazi ambayo unaifanya bwana Macha Sabu.
Bless up.
Na mimi nadhani ni kazi nyingi sana ambazo zitakuja mbeleni, au vipi?
Inshallah.
Bwana, big time kwako mzee. Kombe hili hapa la Uni Online TV unaweza ukaona mwenyewe surprise ya Macha Sabu. Hii ni ya kwangu hii, sio ya kwako wewe, ni ya kwangu hii. Unaweza ukaona eh?
The big name.
Maji ni ya moto, maji ni ya moto, lakini tumemimina humu. Kikombe ni cheusi kama unaweza kuona kwenye mkono. Lakini ukimimina maji mzigo unabadilika na display kama hivi Uni Online TV.
Alafu hichi ni spuni. Hichi ni spuni. Kuna va kawaida, kuna magic za kawaida.
Yaani zinakuwaje?
Yaani kuna kawaida ipo hivyo hivyo, inabadilika hivyo hivyo, lakini haivina vijiko. Akipo cone shape. Hii ni cone shape.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza na kijiko ambacho kinaweza kubadilika rangi.
Hapana. Yaani hii, yani hichi kikombe ni cha kijiko. Hapa kuna kijiko. Yaani afu hichi kikombe kimekaa cone shape. Kikombe chenyewe kile cha magic kinakuwa plain tu, cheupe, yani kirefu kama vikombe vya kawaida.
Kinakuwa plain. Au vipi? Bwana anaitwa Macha Sabu kwenye Instagram, mfollow pale bwana uweze kuona madini kibao kama haya hapa. Mzigo kama hapa Uni Online TV, mzigo kama huu hapa na vitu kibao, mito, makava ya simu, mashuka, maprova kama haya, kofia, t-shirt, vyote na print, jezi. Kwa hiyo unaweza kumfollow pale Macha Sabu kwenye Instagram uweze kupata madini kama haya hapa. Vipi, naitwa Chance TZD, hapa ni Jasho ya Uni Online TV.
This is the headquarter of Macha Sub. Yeah, tupo Ilala Machinga Complex. Ni Macha Sub, tunajihusisha na printing kali, quality unique za kila aina. Ukitaka kikombe, ukitaka mito, sequin pillow, ukitaka t-shirt za magic kila aina, yani printing ambazo bongo umehangaika umekosa, sisi ndio suluhisho lako. Yeah, Macha Sub. Tupo Ilala Machinga Complex floor ya kwanza. Unaulizia benki ya Akiba, ukifika benki ya Akiba unapanda floor ya kwanza, hapo hapo utatupigia simu Macha Sub.